Yes, mwanamichezo mwenzetu, hii ni Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Napewa nguvu ya kuzungumza hapa na Mabati Bora TZ. Hawa ni wazalishaji na wasambazaji mabati Tanzania nzima. Nunua mabati kupitia kampuni bora na pendwa ya Mabati Bora TZ kwa bei ya kiwandani. Mabati aina zote yanapatikana, migongo mipana, migongo membamba, lakini bila kusahau pia yale mabati ya mfano wa kigae yanapatikana. Karibu tuzungumze na tutazungumza na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mzee wa data, tulimzungumza Skudu Makudubela kama tetesi hapa, tulimchambua vizuri kweli kweli, lakini rasmi sasa ametambulishwa katika kikosi cha Yanga kwamba ndio mchezaji ambaye atavaa namba 6. Baada ya kutambulishwa, maswali yamekuwa mengi kwa baadhi ya wadau wakiwa na hoji mawili matatu, lakini sasa nataka kufahamu kutoka kwako mzee wa data, Skudu ataisaidia vipi Yanga Afrika? Tuambie nje na ndani ya uwanja jinsi ambavyo atasaidia Yanga Afrika. Nini hasa ambacho kimewashawishi Yanga Afrika kumsajili mchezaji huyo? Ramadhani Mbwaduke, muda na wakati ni wako, mengi yamezungumzwa, nataka nisikie kutoka kwako.
Yes, Mahlatse Makudubela hatimaye ametambulishwa, ndiyo nambari 6, ndiye mwenyewe haswa, urefu futi 5 inchi 6, mchezaji wa kimataifa kutoka Afrika Kusini, na kimsingi ameweka rekodi ya kuwa raia wa kwanza kutoka Afrika Kusini kuja kucheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara, hususan katika klabu ya Yanga. Ni utambulisho ambao ulibua mijadala mbalimbali, wengine wakizungumza hili na lile, kama kawaida wa kuunga mkono, lakini wa kutoa changamoto mbalimbali. Lakini kimsingi Makudubela ni mchezaji mzoefu aliyezaliwa Machi 10 mwaka 1990. Maana yake ni kwamba Machi 10 mwaka huu 2023 alitimiza miaka 33. Makudubela mguu wake wenye nguvu ni wa kushoto. Nafasi anazomudu ni za kiungo mshambuliaji kutokea pembeni kushoto, akiwa kama orthodox winger kwa sababu anatokea upande ambao mguu wake kushoto ndio wenye nguvu, lakini pia anaweza kutokea kulia akitumia mguu wa kushoto akiwa kama inverted winger, kwa maana kwamba akishambulia anakuwa anaingia ndani ili beki wake wa upande ule wa kulia apande na kuongeza mapana ya uwanja. Na hivyo ndivyo ambavyo alikuwa akitumika pia kwenye klabu yake aliyomalizana nayo hivi karibuni ya Marumo Gallants ya kule nchini Afrika Kusini. Wengi wanajiuliza kuliko ni Yanga wakamsajili mchezaji huyu mwenye miaka 33. Kulikoni mpaka wakampa namba 6? Kulikoni wakamfanyia promotion kubwa kubwa mno? Lakini kimsingi yapo majibu kadhaa, lakini makubwa ni mawili, kwa maana kwamba Yanga wameua ndege wawili kwa jiwe moja. Nitafafanua. La kwanza ambalo ndio la msingi zaidi ni pale uwanjani kwa kocha Miguel Gamondi katika kikosi chake kipya cha Yanga kwa ajili ya msimu mpya wa 23-24. Yeye kocha mpya akikutana na wachezaji ambao walikuwemo kikosini, lakini na wapya akiwemo huyu Mahlatse Makudubela. Ni kwamba Yanga katika misimu iliyopita, hususan msimu uliomalizika hivi karibuni, ingawa walitwaa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa pointi 78 wakifuatiwa na watani zao wa jadi Simba pointi 73, wameacha pointi 5. Ingawa wakatwaa taji la kombe la shirikisho la Azam, ingawa wakatwaa mara ya pili mfululizo ngao ya jamii, ingawa wakaweka rekodi kwa kufika fainali ya kombe la shirikisho ikiwa ni mara ya kwanza kwao, lakini pia kwa timu kutoka Tanzania kufika fainali katika michuano hiyo iliyoanzishwa mwaka 2004 ya kombe la shirikisho CAF baada ya kuunganishwa kwa mataji ya kombe la washindi barani Afrika na kombe la CAF mwaka 2003 na 2004 kuanza michuano hiyo. Lakini bado ilionekana kana kwamba Yanga walikuwa na upungufu kidogo katika eneo kuanzia katikati ya mstari wa uwanja kwenda mbele. Upungufu wenyewe si mkubwa sana, ni kidogo nasisitiza. Nao ni kuwa na mtu mahsus anaitwa dribbler, mkokotaji mpira, mchezaji ambaye ana uwezo kufuata wachezaji wawili watatu au mmoja akawaacha na hivyo kurahisisha kazi kwa wenzake. Mtu wa namna hii Yanga hawakumpata, yani hawakupata huduma ya mchezaji wa namna hii vya kutosha katika msimu uliomalizika. Kwa mfano, Bernard Morrison alikuwa mara zote akiwa kwenye kiwango chake na akiwa uwanjani alikuwa akiweza kufanya jukumu hili. Yanga wamemalizana naye. Lakini mwingine ambaye huwa anafanya katika siku moja moja anazopewa majukumu hayo ni Faridi Musa. Anaweza kufanya kazi ya dribbler, mkokotaji, ambaye anaweza kufuata mabeki papo kwa papo akawapita na kurahisisha kazi kwa wenzake, au kuwashawishi wapinzani wacheze faulu ambazo ziweze kutumiwa na wachezaji wao mahiri katika kupiga mipira iliyokufa kama Stephane Aziz Ki. Lakini mwingine mzuri kwa kudribble mipira kuikokota ni Fiston Kalala Mayele, ambaye yeye alikuwa kinara katika kukota mipira katika kombe la shirikisho akiwa amefanya hivyo mara 27 na kupita wachezaji wote kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, kwa maana zile timu zote 16 zilizofuzu hatua ya makundi, Mayele alikuwa kinara. Lakini Mayele katika kudribble mipira staili yake ni tofauti kidogo. Yeye huwa anapiga nifate. Yes, analingia kasi yake na ubora mwingine katika kuchezea kwake mpira. Kubwa ni kwamba analingia kasi yake, yuko vizuri sana. Lakini hapa tunazungumzia dribbler, ndugu mtazamaji, ni yule ambaye wachezaji wako mbele yake karibu wa upinzani wawili, mmoja akafanya mambo hapo na kuwaacha. Kufanya hivyo kunarahisisha kazi kwa wenzake. Na mchezaji wa namna hii dribbler ndiye ambaye anatakiwa asaidie katika kuunlock, kufungua safu ambayo inaleta ubishi katika kuzuia. Safu inayozuia kwa mtindo anasema low block, kuzuia, kukabia chini, kususa umiliki wa mpira kwa Yanga, halafu wao wakakabia chini wasubiri kupiga mipira ya counter. Katika msimu uliomalizika, kwa mfano, katika mechi ya kwanza waliocheza dhidi ya US Monastir, Yanga walitaabika sana kwa US Monastir. Si kwa jambo lingine, ni kwa sababu hii ya kwamba US Monastir wakiwa na walinzi wao kama yule Watara Osman walizuia kutokea chini, walikuwa wengi zaidi kwenye eneo lao wakishambulia kwa mipira ya kushtukiza. Kama unakumbuka vizuri, kwenye mechi hiyo iliyochezwa kwenye uwanja wa Rades kule Tunisia, mechi ya kwanza ya hatua makundi kombe la shirikisho, Yanga walifungwa 2-0. Lakini katika mechi hii Yanga walikamata mechi nzima, walimiliki mno mpira. Possession kwa ujumla ilikuwa 59%. Yanga walipiga pasi 539 dhidi ya 300 kama na 51 tu za US Monastir. Lakini mwisho wa siku Yanga wakapiga mashuti 10, wenyeji US Monastir wakapiga mashuti 14. Mashuti yao 6 yalilenga lango, Yanga mashuti yao yaliyolenga lango yalikuwa matatu tu. Ni kwa sababu gani wakafungwa 2-0? Ni kwa sababu US Monastir walikuwa wazuri katika kulinda kwa idadi kubwa na kuachia mpira Yanga. Yanga wakamiliki sana, lakini wakashindwa kuupenya ukuta wa US Monastir kadri walivyotaka. Sasa ni hapa ndipo anapohitajika dribbler, mkokotaji mpira mwenye uwezo wa kuchezea mpira anavyotaka na kuwazidi maarifa wapinzani. Ni kwa sababu hii ndipo namuona huyu mwamba huyu Mahlatse Makudubela ni mzuri sana katika eneo hili, anafahamika tangu akiwa anacheza Platinums, Golden Arrows, Highland Parks, lakini hata alipokuwa Orlando Pirates, Chippa United na hatimaye Marumo Gallants, mara zote alipopata nafasi alionyesha uimara wake huu, na ndio maana akiwa katika klabu yake Marumo Gallants kwenye kombe la shirikisho alicheza mechi 4 tu dakika 149, lakini alidribble mipira mara 6, ikiwa ni wastani tunachokisema minutes per dribble, yani dakika anazotumia kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya kukokota mpira kwa mafanikio zilikuwa ni takriban 24, kwa sababu unachukua 149 unagawanya kwa 6 unapata kila dakika 24 alikuwa na uwezo wa kudribble mpira kwa mafanikio. Yanga wameitaka huduma hiyo kwake kwa sababu Miquissone aliyekuwepo licha ya ubora wake na uwezo wake uwanjani, lakini katika msimu uliomalizika hakuwatumikia Yanga ipasavyo, kiasi kwamba tunaweza kusema kwa mambo mawili, ilibidi lazima waachane naye, lazima wampe neno thank you, labda iwe vinginevyo, kwa sababu katika msimu wote, msimu wa 2022-2023 Yanga waliingia gharama kubwa zaidi kuwa na Morrison kuliko huduma walioipata kutoka kwake. Lakini pia Morrison aliivizwa kipaji chake, hakupata nafasi ya kucheza ya kutosha, kiasi kwamba uliona kabisa ni win-win situation, waachane kwa sababu hiyo. Kivipi? Kwenye ligi kuu Morrison mechi 30 ambazo ilipaswa mchezaji acheze dakika 2700 kwa maana 90 mara 30, Morrison alicheza dakika 605 tu, akafunga mabao 5, akatoa assist 4. Kwenye kombe la shirikisho ambalo Yanga kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali alicheza mechi 12, Morrison alicheza mechi 4 tu. Lakini hata hizo mechi 4 zenyewe kati ya 12 ilipaswa iwe dakika 360, yani 90 mara 4. Lakini Morrison alicheza dakika 78 tu, ambayo kwa ujumla unaweza kusema kiwango cha uvujaji jasho ndani ya Yanga Morrison Bernard ilikuwa ni hizo dakika 78 katika dakika 1080 zitokanazo na mechi 12, kwa sababu 90 mara 12. Hapo unaona ni kiwango cha uvujaji jasho cha 7% tu. Maana yake katika kila shilingi 100 waliomlipa Morrison Yanga kwa ajili ya kombe la shirikisho, walichorejeshewa kama return kilikuwa ni shilingi 7 tu. Shilingi 93 ilikula kwao. Katika 1000 shilingi 970 ilikula kwao. Yanga walirudishiwa shilingi 930. Sorry, Yanga walirudishiwa shilingi 70 tu katika kila shilingi 1000. Kwa hiyo unakuta walikuwa hawana namna. Lakini pia katika hilo kombe la shirikisho Morrison alifunga goli moja, Hakuassist, hakuwa na assist, hakupiga krosi, mashuti alipiga matano, mawili yamelenga lango. Katika jukumu la kuzuia, kwa mfano tackling, Morrison alikuwa na 0, interception alikuwa na 1, clearance 0, block 0, kudribble mipira alidribble kwa mafanikio mara 5 katika dakika hizo 78 alizocheza. Kwa unajikuta ilikuwa no way. Yeye ni dribbler mzuri, lakini Yanga walilazimika kwa hesabu hizi pamoja na mambo mengine ambayo wao wanayajua zaidi. Mimi naona ni pamoja na kiwango cha uvujaji jasho kwenye mechi kilikuwa kidogo mno. Labda unaweza usimlaumu Morrison kwa sababu hajipangi mwenyewe, lakini kama alishindwa kushawishi benchi la ufundi chini ya kocha Nabi akapata nafasi ya kucheza, maana walikuwa hawana namna. Kwa hiyo akakosa huduma ya mkokotaji mpira huyu mzuri sana Morrison kwa sababu hiyo. Sasa mwamba huyu Makudubela maana yake analetwa kwa jukumu hilo. Kwa sababu gani? Pale timu inapokuwa imekabia chini, low block, Makudubela ana uwezo wa kufanya ifuatayo. Moja, kuwafuata na mpira, maana uwezo huo anao, akawapiga chenga. Akiwapiga chenga, akiwapita, anarahisisha kazi kwa wenzake kutoa pasi nyepesi wazitumie kwa ajili ya kuwadhuru wapinzani ili wapate ushindi. Lakini wakati mwingine anaweza akafanyiwa faulo. Akifanyiwa faulo ndio inapatikana mapigo huru, free kicks, ambazo wapigaji kama Stephane Aziz Ki anaweza akatumia. Hilo ni la msingi. Lakini lingine ikiambatana na hilo ni pale ambapo unakuta Yanga labda inaongoza 2-1, 1-0. Mechi very tense, ina ushindani mkali, wapinzani wanakuja kutaka kusawazisha. Katika dakika za kuelekea mwishoni mwa mechi, wachezaji kama Makudubela sasa wanahitajika kwa sababu ana uwezo wa kukaa na mpira, akawapanikisha wapinzani, wakashindwa kuchukua, wakacheza faulo, lakini dakika zinakwenda. Lakini lingine, uwezo wake huo wa kudribble mipira maana yake utawafanya mabeki wa timu pinzani wa pembeni, kwa maana akitoka upande wa kulia beki wa kushoto wa timu pinzani, akitoka kushoto beki wa kulia wa timu pinzani, wakose kutimiza jukumu lao mama katika modern football, katika soka la sasa la kupandisha mashambulizi kupitia wao. Watalazimika wasipande sana, kwa sababu wanajua Makudubela yupo. Makudubela ni nuksi, Makudubela mzuri sana akiwa na mpira atawadhuru. Kwa hiyo haya ni matumizi ya uwanjani, nasema hilo jiwe moja. Na jiwe la pili ni la kibiashara zaidi nje ya uwanjani. Ni kivipi? Ni kwamba Yanga wamekuwa wajanja sana katika soka la kisasa. Klabu zina wajibu pia wa kutengeneza pesa, kwa sababu hizi klabu, ndugu mtazamaji, zenyewe hazifanyi biashara ya kumwezesha mja binadamu kwenda kuona ufalme wa mbinguni kupitia soka. Soka ni burudani hapa hapa. Sasa kwa sababu hiyo ni lazima wapate fedha ili waweze kuendesha shughuli zao. Uendeshaji wa klabu ni gharama kubwa. Sasa lazima kuwa na ubunifu wa kutengeneza pesa ili klabu zizalishe zenyewe, ziendelee kujiendeleza mbali na vyanzo vingine vya kibiashara. Lakini mojawapo sasa ni kumpata mchezaji kama huyu Makudubela. Kivipi? Makudubela kabla ya kutua nchini, kule nchini kwa Afrika Kusini, tangu miaka hiyo ya miaka 2010 na chini hapo, yeye alikuwa ni poster boys. Poster boys tunamaanisha, yani katika ligi kuu tunamaanisha wale wachezaji ambao wanatumika kuuza brand ya ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Ni kwa sababu yeye alikuwa ni wonder kid tangu yuko mdogo, mzuri sana tangu anapita huko Mamelodi na timu nyingine mpaka leo hii yeye amekuwa maarufu sana katika ligi kuu ya Afrika Kusini. Yani bila kujali kile kinachotokea uwanjani kwa maana ya results. Uwezo wake wa kudribble mpira, kupiga chenga na kuleta burudani kiasi kwamba hata ametua Yanga na ametungwa jina na afisa habari, tuseme meneja wa habari, yani husika na idara ya habari na mawasiliano kwa umma, Ally Kamwe, anamuita waziri wa raha. Anamaanisha kwamba raha ile inayotokana na yeye namna anavyomiliki mpira na kupiga chenga wapinzani. Sasa hilo alikuwa akilifanya hata katika PSL, akawa maarufu sana. Sasa Yanga hivi karibuni katika michuano ya kombe la shirikisho walipofika hatua ya nusu finali kwa mfano, walienda Afrika Kusini. Marumo Gallants hawakucheza kwenye uwanja wao uliozoeleka. Kwa hiyo wakaenda kucheza kwenye uwanja wa Royal Bafokeng. Kwenye uwanja wa Royal Bafokeng, Yanga walikuwa kama ndo wenyeji, walipata mashabiki tele kuliko hata Marumo Gallants yenyewe. Sasa hilo bila shaka ililia kengele kwa Yanga, hususan kitengo cha biashara na masoko, kwamba kumbe kuna fursa. Fursa unaipataje? Kujiconnect, kuikuza timu yako, brand yako katika taifa lingine, sio kwenye taifa lako. Ni pamoja na kuhakikisha unapata walau mchezaji mwenye jina awemo kikosini mwako. Nadhani hii nayo ni sababu nyingine ya Makudubela nambari 6 Mahlatse aka Skudu kupata nafasi katika klabu ya Yanga, kwa sababu kufanya hivyo kunafanya baadhi ya mashabiki wa soka kule Afrika Kusini katika harakati zao za kila siku wakiuliza Makudubela yuko wapi? Yuko Tanzania. Wapi? Yanga. Maana yake inafanya brand ya Yanga iendelee kupanuka siku hadi siku. Haiwezi kawa siku moja, lakini kadri atakavyocheza katika ligi kuu Tanzania bara, Chochote kile atakachokifanya ni positive, kikiripotiwa manake kitakuwa na impact, kitakuwa na athari katika nchi ya Afrika Kusini ambako kuna mashabiki lialia wa football, wa mpira wa miguu. Timu kama Kaizer Chiefs yenyewe ina wafuasi zaidi ya milioni 16 rasmi kwenye taarifa zao. Sasa Yanga bila shaka wamechungulia hiyo fursa, na kwa sababu dunia kijiji, wanao uwezo na wameshafanya biashara ya kutosha mpaka sasa na wataendelea kufanya kupitia platforms, majukwaa yao ya kijamii, mitandao ya kijamii ambayo inahusisha Watanzania wenyewe hususan wafuasi au mashabiki wa Yanga na wanachama wao, lakini pia walio nje ya Tanzania ikiwamo nchini Afrika Kusini ambako Makudubela kutambulishwa kwake tayari kule ilikuwa gumzo kwenye vyombo mbalimbali vya habari na majukwaa mbalimbali, na hivyo Yanga ikawa kitamkika na kukuza brandi yao. Ndo mawe mawili, jiwe moja ninalosema limetumika. Jiwe moja linaitwa Makudubela kwa ajili ya functions mbili, ndani ya uwanja na nje ya uwanja, manufaa ya aina mbili. Yanga hapa hakika idara yao ya masoko na biashara, lakini pia kwenye benchi la ufundi kwa Mwalimu Gamondi watakuwa wamenufaika kimehesabu kwenye makaratasi. Kilichobaki ni juu ya Makudubela kuthibitisha hayo uwanjani. Ninasema haya kwa sababu ukimfuatisha Makudubela, vile vigezo vile vya ambavyo klabu hutumia kusajili mchezaji, baadhi havitiki moja kwa moja kwa Makudubela. Kwa mfano, nimekwambia katika kombe la shirikisho klabu yake ilicheza mechi 10 mpaka kufika nusu finali, lakini yeye kacheza mechi 4 tu ambayo ni takriban asilimia 40 kati ya mechi 10. Lakini hizo hizo mechi 10, hizo hizo mechi 4 alizocheza, kacheza dakika 149 kama nilivyokuambia, hana goli, hana assist. Sana sana amefanya dribble mara 6. Hii dribbling mara 6 nayo ni ushahidi wa kile nilichotoka kusema, kwa sababu kinara wa kudribble ndani ya Yanga alikuwa Fiston Kalala Mayele mara 27, lakini Mayele amecheza dakika 1063 hivi katika kombe la shirikisho, ambayo ukigawanya vizuri dakika kwa kudribble Mayele anakuwa na kama 39, dakika 39 ana dribble mara moja kwa mafanikio. Lakini huyu mwamba huyu Makudubela dakika 149 kugawanya kwa 6 ndio ile nilotoka kusema awali, ni dakika 24 kwa kudribble mipira. Kwa hiyo ni manufaa yale unayotoka kuyasema. Sasa ukifuatisha kwenye soka uwanjani, ndio maana nasema kikubwa ni haya mawili niliyotoka kueleza. Makudubela hakuwa na msimu mzuri sana uliopita. Liko wazi. Yaani nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Ni kwamba mechi 17 ndizo alizocheza katika mechi 30 za ligi kuu PSL ambayo Marumo alicheza. Kacheza mechi 17, kafunga mabao mawili, katoa assist moja. Mwisho wa siku timu yake ya Marumo imeteremka daraja. Ilikuwa ya 16 kati ya timu 16. Kwa hiyo tukisema ile kigezo cha players performance katika msimu husika, kiwango alichoonyesha mchezaji akishawishi sana katiki kadogodogo hapa kwa Makudubela kama wangeangalia hilo peke yake. Lakini hata ukiangalia kwenye kombe la shirikisho nimeshasema, lakini ukimfuatisha trend yake tangu 2013-14 Makudubela hakuwa na trend nzuri sana ya kushawishi klabu kubwa kama Yanga inayoshika nafasi ya 16 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Timu iliyotoka kufika fainali kombe la shirikisho pengine isingeshawishika sana kama isingeangalia vigezo vingine. Kwa mfano, mwaka 2013 alisajiliwa na klabu ya Platinum Stars. Msimu wa 2014-15 ligi kuu ya Afrika Kusini yenye mechi 30 kwa sababu kuna timu 16, Makudubela aliichezea Platinum Stars mechi 14 tu kati ya 30. Msimu unaofuatia tunazungumzia msimu wa 15-16, Makudubela katika mechi 15 za mzunguko wa kwanza kwenye ligi alicheza mechi 6 tu. Kote huko pamoja na zile 14 hakufunga, hakutoa assist, ingawa yeye ni kiungo mshambuliaji. Platinum Stars wakaona vipi, wakamtoa kwa mkopo katika klabu ya Golden Arrows, akamalizia mechi 15 za msimu ule 15-16. Nako alicheza mechi 7, hakufunga goli, hakuassist, msimu ukaisha 15-16. Baadaye hapo akawa huru. Golden Arrows wakaona basi, wakaagana naye. Platinum Stars mkataba ulikuwa wakaagana naye. Akawa huru, akachukuliwa na Orlando Pirates. Orlando Pirates wakamtumia msimu wa 2016-17 mpaka mwisho wa msimu alicheza mechi 6, hakufunga, hakutoa assist. Msimu unaofuatia hapa tunazungumzia sasa 17-18, Orlando Pirates wakamtoa kwa mkopo katika klabu ya Chippa United. Chippa United mechi 30 za ligi kuu, Makudubela mechi zote kwa msimu alicheza mechi moja, hakufunga, hakuassist. Tazama trend yake, mwenendo wake. Baada ya hapo Chippa United msimu ulivyoisha wakaona inatosha, maana kipindi cha mkataba wa mkopo kiliisha, lakini pia na Orlando Pirates nao wakasema inatosha kwa sababu mkataba ulikuwa umemalizika. Kwa hiyo msimu sasa unaofuatia wa 18-19 Mzunguko wa kwanza Makudubela hakupata timu, hakuwa na timu. Lakini kufika mwezi Novemba, mwezi wa 11, akapata timu inaitwa Highlands Park. Wao wakamchukua kwa ajili ya kucheza nusu iliyobaki ya msimu 18-19 ambayo ni mechi 15. Katika mechi hizo 15 Makudubela alicheza mechi tatu tu, hakufunga, hakuassist. Msimu ukaisha wa 18-19. Msimu wa 19-20 Makudubela hakuwa na timu. Alijaribu kwenda nchini Georgia kwa ajili ya kutafuta timu na akapata, lakini mwaka ule tunakumbuka wote vizuri, dunia nzima ilikumbana na janga la Uviko 19, COVID. Kwa hiyo akarudi Afrika Kusini, msimu mzima ukapita hakuwa na timu. Msimu 2020-21 Makudubela akawa katika timu ya University of Pretoria, timu ya chuo kikuu cha Pretoria ambayo haikuwa katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Msimu wa 21-22 ndo akajiunga katika klabu ya Marumo Gallants. Msimu huo alicheza mechi 6. Hakufunga, hakutoa assist. Msimu uliomalizika sasa 22-23, wao hatimaye Makudubela akafufuka zaidi hapa kulinganisha na misimu mingine tangu 2014-15. Ni kwa vipi? Katika mechi 30 za Marumo Gallants alicheza mechi 17. Lakini katika mechi hizo 17 akafunga mabao mawili na kutoa pasi saidizi ya bao moja. Lakini jitihada zote alizofanya na wenzake kina Ranga Pinieli Chivaviro, kina Mfo Mvelase, kina Maboje na wengine, kina Shepo Gumede, mwisho wa siku Marumo Gallants ikateremka daraja. Kwa hiyo mwezi Julai huu akawa huru, ndipo kajiunga Yanga. Hata wewe mtazamaji wa Data Sports jiulize, hivi kwa rekodi hizi kweli ni hizo tuzishawishi Yanga? Hapana, ni zaidi ya hizo. Ndio pale naposema ni kwamba mawe jiwe moja kwa ndege wawili ni pamoja na jiwe la kibiashara. Yanga wanaona mbali kwenye eneo hili kwa sababu wanajua klabu lazima ziwe na ubunifu katika kutengeneza pesa. Huyu Makudubela atawasaidia kwa uwanjani na huku nje ya uwanja. Hilo ndo naloweza kusema, lakini changamoto pekee sasa kwa Makudubela akiwa na kocha Gamondi ni kama ifuatavyo. Moja, kocha Gamondi anapenda mpira wa pasi nyingi, lakini wa kwenda mbele, sio pasi za nyuma, direct football. Sasa hapa lazima ajirekebishe kwa sababu zifuatazo. Kwenye kombe la shirikisho, mechi 4 alizocheza kwa dakika 149, Makudubela aligusa mpira mara 91, akatoa pasi zilizofika 36. Tatizo linakuja hapa. Katika pasi 36 alizopiga, 22 zote za kwenda nyuma. Kumbuka yeye ni kiungo mshambuliaji, ndugu mtazamaji wa Data Sports. Yaani pasi 22 kati ya 36 sawa sawa na asilimia 61 ya pasi zake kwenye michuano hii iliyomalizika kombe la shirikisho, Makudubela alizipiga nyuma. Halafu pasi tatu alizipiga kushoto na kulia. Kwa ujumla pasi 25 kati ya pasi 36 alizopiga zimefika, zenyewe ziliishia kwenda kulia, kushoto na nyuma, ambao ni takriban asilimia 69 ya pasi zote alizopiga 36. Hii ni tofauti kabisa na falsafa ya mwalimu Miguel Gamondi. Lazima Makudubela na Gamondi wakae chini, benchi la ufundi, wajue namna gani aendane na falsafa za mwalimu. Vinginevyo, pamoja na kusajiliwa kwa kishindo, anaweza akajikuta akikosa nafasi kwa kocha Gamondi kama asipofuata na kuzingatia misingi falsafa za mwalimu Gamondi katika uchezaji wa mpira. Mechi dhidi ya Yanga kwa mfano, manake yeye katika mechi nne hizi alicheza dhidi ya USM Alger ugenini ambapo walifungwa 2-0. Akacheza dhidi ya Saint Eloi Lupopo mpaka dakika 63 wakiwa nyuma 2-0 kwao. Dakika 63 akatolewa yeye Makudubela, akatolewa na mtu anaitwa Sibusiso Nkosi. Akaingia Ranga Pinieli Chivaviro, akaingia na Sibusiso Sibeko. Yaani ameingia dakika 63 baada yeye kutoka kufika dakika 70 Marumo akapata goli, maana walikuwa nyuma 2-0. Dakika 73, hiyo dakika 70 alifunga Sibusiso Sibeko aliyeingia. Dakika 73 Ranga Pinieli Chivaviro aliingia badala Makudubela akafunga. Dakika 75 akafunga la tatu. Marumo akashinda 3-2. Mechi nyingine alicheza ilikuwa ndio hiyo USM Alger walifungwa 2-0. Alicheza kwenye dakika 82 aliingia kwenye dakika kama ya 82. Alafu kuna mechi nyingine aliocheza ni dhidi ya Yanga Dar es Salaam kwa Mkapa. Yeye alipoingia kwenye dakika kama ya 58 hivi, mwisho wa mechi alipiga pasi ngapi? Pasi 6 tu. Katika pasi 6 alizopiga, 5 za kurudi nyuma, moja tu ndio ilienda mbele. Sio hilo, katika mechi ya marudiano uwanja wa Royal Bafokeng aliingia dakika 67 wakati timu yake ikiwa tayari iko nyuma 2-0, kwa sababu dakika 62 Musonda alitoka kufunga, Mayele alifunga dakika 45 plus, yani zile dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza, 2-0.
Alipoingia yeye akapiga pasi 11 katika siku hii. Katika pasi 11, 8 kazipiga nyuma. Yes, pasi 8 kati ya 11 kazipiga nyuma. 2 ndo alipeleka mbele, moja ya sideway, yani kushoto kulia. Katika mazingira kama haya, nasisitiza ni lazima ajiongeze namna ya upigaji wake pasi na uchezaji ili aendane na mwalimu Gamondi. Vinginevyo, licha ya kwamba yeye amepewa hadhi ya namba 6, anaweza akajikuta muda mwingi akiwa hayumo uwanjani. Lazima afatane na falsafa za mwalimu Gamondi. Lakini ni mzuri katika kujituma, katika kuilinda timu, kwa sababu kwenye kucheza mechi hizi amefanya tackling 2, interceptions 2, lakini hana clearances, hana block. Hapa ana takwimu zilizozidi hata Bernard Morrison ambaye yeye tackling katika michuano ya kombe la shirikisho kwa hizo mechi 4 alizocheza dakika 78 hakuwa na tackling Morrison. Interception alikuwa nayo 1, clearance alikuwa na 0, block 0, dribbling alidribble mara 5. Lakini cross hakuwa nazo Morrison, hakupiga cross yoyote, hakutoa assist. Mashuti alipiga 5, mawili yamelenga lango. Lakini Makudubela pia lazima aboreshe juu ya upigaji wake crosses. Ni mzuri katika kupiga chenga mabeki na ndio maana alipata nafasi akapiga cross 9. Cha kushangaza ndugu mtazamaji, katika cross 9 iliyofika ni 1, 8 zote zilishia kwenda tofauti, kwenda nje. Hili ni eneo ambalo pia anatakiwa aboreshe ili kuendana na mwalimu Gamondi. Kwa ujumla, ndugu mtazamaji wa Data Sports, hii ndio tamu chungu ya namba 6 huyu Mahlatse Makudubela. Ana kipaji sana, ni mzuri sana, lakini kuna mambo ambayo lazima afanyie kazi ili ajihakikishie nafasi katika klabu ya Yanga ambayo ina nyota kwelikweli, ina kocha mwenye falsafa ya kumiliki mpira, pasi za kwenda mbele. Ni klabu ambayo imepania kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo hawajawahi kuingia hatua ya makundi tangu mwaka 98 mara ya mwisho chini ya mwenyekiti wa marehemu mwenyekiti Rashid Ngozoma Matunda. Lakini ni timu ambayo inataka kutetea taji lake la ligi kuu ya Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo, lakini inataka kutetea taji la kombe la shirikisho la Azam kwa mara ya tatu mfululizo, lakini pia inataka kutwaa ngao ya jamii kwa mara ya tatu mfululizo. Mahlatse Makudubela mchezaji mzuri sana, lakini changamoto hizi tunazozungumza lazima zifanyie kazi, vinginevyo itakuwa ngumu kwake kupenya katika squad imara, kikosi imara cha Yanga chenye malengo makubwa ya kutimiza mipango yake. Shukran jazilan.
Yes, hapa tunajua sasa Ramadhani Mbwaduke umetoka kutufungua sana na tumeelewa vizuri kweli kweli. Yanga bwana, kumbe nao wana jicho kubwa kweli kweli kwenye masuala mazima ya modern football. Hapa wameongeza pia fan base ya timu yao, na ndio maana ukijaribu kuangalia unakuta Ronaldo yuko zake Saudi Arabia, Messi yuko zake Marekani, miaka 37 kwa 35, umeona eh? Na Skudu Makudubela pia watu wanazungumza miaka 33. Ukiangalia unaona jinsi gani ambavyo Yanga na wao wamefanya vizuri sana kama walivyokuwa magwiji. Sasa watu wanafahamu ligi ya Marekani kupitia nani? Lionel Messi. Lakini watu wanafahamu sasa Saudi Arabia kwa sababu wanamtaja sana Cristiano Ronaldo. Na sisi tutakwenda kuimbwa kumbe katika nchi ya Saudi kwa sababu yuko hapa sasa Skudu Makudubela. Mzee wa data, hakika una kitu na utafika mbali. Umepata kutufungua na tumeelewa vizuri kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James. Tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Bye bye.